Tarehe 27 ya mwezi wa 8 2025, siku ya Jumatano, leo tuko hapa. Nyungu chafu inachemka, nyungu safi hapa kama unavyoiona, tukitoa hii tunainjika hii jamani, bandika bandua. Nipo namfusha mteja wangu nyungu chafu jamani, nyungu chafu ikiwa kama ana uchafu wowote ametupiwa uchafu kauvaa barabarani, ikiwa kama ana nuksi za ukoo, kama ana nuksi za familia, jamani, kuanzia sasa hivi nuksi zimuondoke, machafuchafu kwenye mwili wake yaondoke, kama amerogwa, kama ana uchawi, kama ana vifungo, kama nyota yake imezikwa makaburini, imezikwa baharini, imezikwa njia panda, imezikwa kwenye miti mikubwa, kuna mtu anaitumia, namfusha hii nyungu chafu. Jamani, nyungu chafu inauma. Hii nyungu ni ya moto kuliko kawaida, inauma jamani. Hii nyungu sina la kuambia, lakini ni lazima tumfushe, ni lazima tumfushe kutokana na dhohari zilizokuwa ndani ya mwili wake, apate kufushwa nyungu chafu, apate kuoshwa. Akishaoshwa sasa apate kufushwa nyungu safi. Sijui tunaelewana jamani? Mambo yapo, uchawi hupo, zohari zipo, watu wabaya tunao katika maisha yetu, tunaishi nao katika familia zetu. Jamani, msidharau hivi vitu jamani. Nitakapomuosha hapa, nitakapomtengeneza mtu wangu kesho na kesho kutwa, wewe umekaa umerelax, miguu juu, umeshika tama, unasubiria kuomba hela. Jamani, koma popote ulipo, nipo kazini lakini nakukomesha. Koma habari za kuombaomba watu hela, watu wanateseka, watu wanateseka, watu wanateseka kwelikweli. Mimi sichekeshi hapa. Unaona mvuke huu? Unaona mvuke huu ndugu yangu? Nyungu chafu hiyo, nimemaliza. Akili kichwani mwako.